Maelfu waandamana Argentina kupinga ubakaji kwa wanawake. Viongozi wa IS wanaokimbia mji wa Mosul. Mbaya wa rais wa zamani wa Brazil Dilma Rousseff akamatwa kwa rushwa Brazil. Na Donald Trump amekataa kuahidi kukubali matokeo ya uchaguzi iwapo akishindwa. Dennis Bilal anaelezea zaidi.
Mgombea urais wa Marekani wa chama cha Republican Donald Trump amekataa kuahidi kukubali matokeo ya uchaguzi iwapo atashindwa katika mjadala wa mwisho wa urais dhidi ya Hillary Clinton. Kura za kutafuta maoni zinaonyesha Trump kupoteza umaarufu katika majimbo makuu baada ya kukabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Mjadala huo wa mwisho umefanyika wiki 3 kabla ya siku ya uchaguzi Novemba 8. Wagombea hao walikataa kusalimiana kwa mikono kabla na baada ya majibizano hayo ya kisiasa, hatua iliyofungua kile ambacho baadaye kiligeuka kuwa mjadala wa kelele na kukatizana kauli. Donald Trump alitoa ahadi kwa wanachama wa Republican kuwateua majaji wa mahakama ya juu zaidi wanaoegemea mrengo wa kihafidhina watakageuza sheria kuu inayohalalisha utoaji mimba Marekani na kulinda haki za kumiliki bunduki. Wakati huo huo, Bibi Clinton ametangaza wazi kuwa atawatetea wapenzi wa jinsia moja, atalinda haki za utoaji mimba na atalenga kuwainua watu wa kipato cha chini na kushinikiza kulipwa sawa na wanawake. Na mjini Mosul, kamanda wa vikosi vya muungano wa kimataifa dhidi ya kundi linalojiita dola ya Kiislamu IS, Meja Jenerali wa Kimarekani Gary Volesky amesema viongozi wa kundi hilo la IS wamekuwa wakiukimbia mji wa Mosul wakati ambapo vikosi vya Iraq vinaukaribia mji huo. Wapiganaji wa IS wanaokadiriwa kuwa kati ya 3500 na 5000 wamejichimbia Mosul wakati maelfu ya wanajeshi wa Iraq wanasonga mbele kuukamata tena mji huo wa pili kwa ukubwa katika operesheni iliyoanza siku ya Jumatatu. Operesheni hiyo ilikuwa inapata mafanikio ya haraka, lakini rais wa Marekani Barack Hussein Obama aliungana na watu wanaoonya kwamba mapambano yaliyoko mbele yatakuwa magumu zaidi. Maafisa walionya pia kuwa maelfu ya raia walioko bado mjini humo huenda wakatumiwa kama ngao za kibinadamu na IS. Na mjini Rio de Janeiro nchini Brazil, mbunge wa zamani wa Brazil ambaye alikuwa mstari wa mbele katika mchakato wa kumvua madaraka rais wa zamani wa nchi hiyo Dilma Rousseff amekamatwa kwa tuhuma za rushwa. Eduardo Cunha anakabiliwa na tuhuma za mamilioni ya hongo na kuweka fedha katika akaunti za siri nchini Uswizi kuhusiana na uchunguzi mkubwa katika makampuni ya mafuta ya serikali ya Petrobras. Uchunguzi wa kashfa ya rushwa ya Petrobras umewafikisha kizimbani wanasiasa na watendaji wa mashirika wapatao 200 wakishtakiwa kwa wizi na hongo, ambapo 83 kati yao wamekuwa na hatia kufikia sasa. Cunha anakanusha mashtaka dhidi yake. Tunamalizia mjini Buenos Aires nchini Argentina. Maelfu ya watu nchini Argentina wameshiriki maandamano dhidi ya tukio la kutisha la kubakwa na kuuawa kwa msichana mwezi uliopita. Lucia Perez aliyekuwa na umri wa miaka 16 alilishwa dawa za kulevya na kubakwa kabla ya kuuawa katika mji wa pwani wa Mar del Plata. Maelfu ya waandamanaji waliovalia nguo nyeusi waliandamana mjini Buenos Aires. Wengi wanataka kuchukuliwa kwa hatua kali zile matukio ya ukatili wa kijinsia. Nchini Argentina, mwanamke mmoja anauawa kila baada ya saa 36, sababu ikiwa ni udhalilishaji wa kijinsia. Mwisho wa habari za nje.